Familia ya Stephanie Moraa, msichana mwenye umri wa miaka 9 aliyeuawa kwa kupigwa risasi eneo la Mathare wakati wa uchaguzi wa mwaka 2017, inaitaka idara ya polisi kuwajibika kumtambua afisa wa polisi aliyehusika. Haya yakijiri majuma machache baada ya kikao rasmi cha mahakama kumpata polisi aliyehusika na makosa. Raquel Muigai anaarifu.
Ni mimea ambayo sasa imeficha kaburi lake Stephanie Moraa hapa katika kijiji cha Manga Isecha, kaunti ya Kisii, baada ya kufariki kwake mwaka 2017 mwezi Agosti.
Aliuliwa hakuwa anajua kitu. Mtoto hakupiga kura.
Ni katika roshani hii ambapo Moraa alipigwa risasi na kufariki tarehe 12 mwezi Agosti mwendo wa saa 3 baada ya vurugu kuzuka kufuatia tangazo la matokeo ya uchaguzi mkuu.
Kwa sababu hata saa hii ukipanda huko kuna maki mahali hiyo risasi ilipiga, kuna simu kubwa huko. Hiyo njia siipendi sana, nikipita huko ni kama naona roho yangu imehama kabisa.
Uchunguzi wa kisheria uliokamilika tarehe 15 mwezi Machi mwaka huu ulisema kuwa kifo cha Moraa kilitokana na risasi ya afisa wa polisi. Afisa kutoka kwa mamlaka ya kuchunguza utendakazi wa polisi ya IPOA akisema kuwa ushirikiano kutoka kwa polisi wa kuwasilisha hati kuelezea ni maafisa gani walitumwa katika eneo la Mathare North haukuwepo.
Kuliko nipate haki, mi naendelea kurusi. Ile pesa yote nilikuwa nayo nimeitumia kwa barabara. Mara wale witness wangu walikuwa wanataka niwalipie fare ili waende kotini.
Mashahidi 11 walitoa ushahidi katika uchunguzi huo wakithibitisha kuwa afisa huyo aliyekuwa na mwenzake alilala chini na kulenga bunduki yake walikokuwa wamesimama na kisha kuiweka chini. Alipofanya hivyo mara ya pili, alifyatua risasi hiyo. Wote walikuwa wamevalia sare ya kijani kibichi. Isitoshe, uchunguzi uliashiria kuwa risasi iliyowasilishwa miezi miwili baada ya kisa hicho na kufanyiwa uchunguzi sio risasi iliyotumika kumuua Moraa.
Wameua mtoto wetu, hawataki kusema.
Kwa hivyo huyo askari mwenye alimtoa uhai, nitaweza sema Mungu aendelee kumsaidia tu.
Ni miaka 4 sasa tangu Stephanie Moraa kuaga kwa mtutu wa bunduki, ila babake mzazi anahofia kuwa haki ikakosa kutendeka, kwani afisa husika bado hajatambulika. Kwa sasa uamuzi wa mahakama katika uchunguzi huo umewasilishwa kwa afisi ya mwendeshaji mashtaka ya umma, matumaini yakiwa kuwa maafisa katika vituo 5 vya maafisa wa polisi watawajibika vilivyo. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.